Hakuna chumo lililo bora kabisa kuliko hili. Hakuna chumo lililo bora kabisa kuliko hili. Ikhwata lislami wal iman, nahnu fi zamanin asir. Awali yoyote nataka kila mmoja katika sisi akumbuke ya kuwa tumo ndani ya zama zilizo ngumu sana. Zamanin asbaha almarufu fihi munkara, tumo ndani ya zama ambazo mema yamegeuzwa na kuonekanika ya kuwa ndiyo mabaya na maovu. Walmarufu munkara, na vile vile walmunkaru maarufa, na maovu. Leo hii katika zama ngumu tulizo nazo, maovu na mabaya yanaonekanika ndiyo mema na mazuri. Naam, nahnu fi zamanin asbaha alhalalu fihi harama, tumo ndani ya zama ambazo halali huonekanika ndiyo haramu, walharamu halala, na kwa bahati mbaya zaidi na haramu huonekanika ndiyo halali. Nahnu fi zamanin, tumo ndani ya zama ambazo kathura fihi kasbul haram, tumo katika zama ambazo chumo la haramu limekithiri mno. Wa qalla fihi kasbul halal, na kwa bahati mbaya zaidi chumo la halali limekuwa ni kidogo sana. Naam, abwabu lharami asbahat kathira wa abwabu lhalali asbahat qalila. Tupo katika zama ambazo milango ya haramu imekuwa ni mingi mno, lakini milango ya halali imekuwa ni michache sana. Tumo katika zama ambazo asilimia zaidi ya 90 njia zote za kupata riziki na pesa na mali zimekuwa ni za haramu, ili hali njia za kupata kipato cha halali huonekanika ni njia ndogo na ni chache mno. Pokea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 2083, ambapo mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuarifu zaidi ya miaka 1500 zilizopita juu ya hali halisi itakayokuja baada yake. Anasema mtume wetu, la yatiyanna zamanun ala nnas, huko mbele kuna zama zitawajia watu, la yubali almar'u bima akhadha min almal, mtu hatojali ni njia zipi anazotumia yeye kupata mali, amina alhalali au min alharam. Mtu hatojali chumo lake limetokana na nini, anapataje, njia anazopatia fedha, uchumi, riziki, je, ni katika njia zilizo halali au za haramu? Bwana Mtume anasema zitafika zama akili za watu wote ni namna gani apate, namna gani azifumanie, namna gani achume, namna gani naye awe tajiri, pasina kujali amechuma kwa njia zipi, njia.
Hivyo iwe bila bila kuliko kutuletea riziki ya haramu mimi na watoto wako. Lakini zama zetu hizi za leo, huenda baadhi ya wake wakaambia waume zao, baba wewe ni dume la mbegu, nenda kakope, kanyang'anye, kauwe, kagaragaze, mimi sielewi hapa, lazima urudi na 100,000 leo kwa sababu kuna pati au kuna shughuli. Ndugu zangu, chumo lililo bora sasa ni lipi? Njoo tena katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea Imamu al-Bukhari tena kwa nambari 2072.
Sallallahu alayhi wasallam.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ma akala ahadun ta'aman qat, hajapatapo mtu kula chakula kilicho bora, hajachumapo mtu chumo lililo bora, khairan, tena chumo lililokuwa la kheri, riziki iliyokuwa ya kheri, chakula kilichokuwa cha kheri, min an yakula min amali yadi, kuliko mtu kula kutokana na kazi ya mikono yake na jasho lake la halali.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wa inna nabiya Allahi Daud, na hakika ya nabii wa Allah Daud, kana yakulu min amali yadihi, naye alikuwa akila kutokana na chumo la mikono yake. Walidhalika, siku moja, tega sikio we kijana wa Kiislamu popote pale ulipo duniani, kijana mwenzako mmoja zama za bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
alipokutana na Mtume uso kwa macho, akamshika mkono na kumsalimia. Kijana anamsalimia haraka Mtume, alafu anauchomoa mkono wake. Mtume anamuuliza, kwa nini we mkono wako hautaki kunipa kwa mapana na marefu, mbona unanisalimia kwa haraka? Akasema, ya Rasulullah, hauoni mkono wenyewe ulivyokomaa, mkono umepasuka, mkono umekuwa na sugu. Ya Rasulullah, nimechelea kukupa mkono mgumu kama huu, pengine nitakukera, nitakuudhi au nitakuumiza. Kipi alichokisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam?
Sallallahu alayhi wasallam.
Akaushika mkono wake, ganja lake, akautazama mkono wake namna ulivyokuwa wasugu, kwa sababu ya riziki ya halali anayoitafuta. Bwana Mtume akaubusu mkono wa yule kijana, akamwambia, mkono huu utakuja kuwa ni wa kheri na baraka siku ya Kiyama. Usione vibaya kukomaa kwa mwili wako, kupasuka kwa mikono yako, kwa sababu ya kazi ngumu unayoifanya. Ili mradi tu utafute kipato cha halali, na viungo vyako vitakuja kuwa shahidi siku ya Kiyama, namna gani ulivyokuwa ukifanya kazi za kidhalili zilizokuwa zinapelekea mpaka mikono yako na viungo vyako hata mwili wako kukomaa na kuwa wasugu, kwa sababu ulikuwa hauko tayari kutafuta pato la haramu. Ndugu zangu Waislamu, tukienda katika Suratul Mulki aya nambari 15, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka Waislamu tusikae chini, tuhangaike kutafuta riziki ya halali, chumo lililo halali, pato iliyokuwa ya halali. Katika aya iliyo maarufu Allah anasema, huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula, Allah ndiye aliyeijalia ardhi, ulimwengu, dunia, akaifanya kuwa ni dhalili kwa ajili yako ewe mwana wa Adam. Walidhalika katika suratu Al-Mursalat anasema, alam naj'al al-ardha Rifata ahyaan wa amwata, hivi sikuijalia ardhi kuwa toshelezi kwa ajili yenu. Allah anasema ardhi nimeifanya kuwa toshelezi juu yenu, inawatosha walio hai hata waliofariki. Tazama mamilioni ya ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, ardhi imeweza kuwapokea, inawatosha waliofariki na inawatosha mimi na wewe jeuri ambao tunaishi juu ya mgongo wa ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula, yeye Allah ndiye aliyeijalia ardhi hii kuwa kwenu nyinyi dhalili. Famshu fi manakibiha, basi tembeeni katika pande zake zote. Wakulu min rizqih, na nendeni mukale katika riziki yake. Wa ilaihi nushur, na kumbukeni ya kuwa iko siku kwake yeye mtafufuliwa. Ndugu zangu Waislamu, kumekuwa na dhanna baadhi ya Waislamu kwa kuwa siku ya Ijumaa ni siku tukufu, ni idi kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ijumaa ni idi ya Waislamu, hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa kuwa ni siku tukufu, kwa kuwa ni idi ya Waislamu na ndio idi ya wiki kwa Waislamu wote, baadhi ya Waislamu wanachukulia Ijumaa ni siku ya kurelax, ni siku ya kutofanya kazi. Hata baadhi yetu tunatamani serikali zetu zitupe off siku ya Ijumaa. Sasa Qur'ani inasemaje? Je, Waislamu wakimaliza kuswali salatul Jumaa wafanyeje? Na wema waliopita wamesemaje? Wanawachuoni wa Kiislamu wamesemaje juu ya Muislamu anapomaliza faradhi yake ya sala ya Ijumaa afanye nini? Aelekee wapi? Kipi sasa na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qur'ani tukufu inasemaje Muislamu mara baada ya kuswali salatul Jum'a afanye nini? Twende katika suratul Jum'a yenyewe aya nambari 10. Allah subhanahu wa ta'ala anasema فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا، فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ, pindi ambapo salatul Jumaa itakapokwisha, fantashiru fil ardi, tawanyikeni katika ardhi, hakuna kulala. Wabtaghu min fadli, nendeni mukatafute fadhila mbalimbali za Allah. Wadhkuru llaha kathira, na msisahau kumkumbuka Allah, msisahau kumtaja Allah na kumdhukuru Allah, la'allakum tuflihun, mkifanya hivyo huenda mkaja kufaulu siku ya Kiyama. Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi, salatul Jumaa itakapopita endeleeni kutawanyika katika ardhi. Wabtaghu min fadli, tafuteni kutokana na fadhila za Allah. Wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, na mkumbukeni Allah kwa wingi ili mupate kufaulu. Mwanawachuoni Abul Fida Ismail ibn Kathir katika sura hii, katika juzuu ya 4 tafsiri yake, anapokea kitendo alichokuwa akikifanya mmoja katika wema waliopita. Alikuwa anaitwa Arrak ibn Malik. Anasema huyu bwana katika watu wema waliopita, kana idha salla aljumua, alikuwa na desturi.
Swali salatul jumua, insarafa fawaqafa ala babi lmasjid, akitoka sasa msikitini, sala imekwisha, anatoka nje, kisha anauelekea mlango wa msikiti, kibla anaipa mgongo wake, kisha anaomba dua ifuatayo, anamsemesha Allah, anamwambia Allahumma inni ajabtu faridhataka, ewe Allah, mimi tayari nimekwisha timiza fardhi yako, agizo lako la kuiswali salatul jumua. Wantashartu, na sasa nataka niende nikatawanyike katika ardhi ili kutafuta riziki yako na fadhila zako, kama amartani, kama ulivyoniamrisha. Farzuqni min fadlika wa anta khairur raziqin, ninakuomba ewe Allah kutoka kwangu sasa, awamu ya pili sasa, ninakuomba uniruzuku riziki iliyo bora na iliyo ya kheri, kwani hakika yako wewe ndiyo mwenye kutoa riziki. Wema waliopita hawa, sikiliza katika wema waliopita, kama alivyosema Alimamu Ibn Kathir katika tafsiri yake hiyo hiyo juzuu ya 4, Tafsiru lqurani alazim, katika tafsiri ya Suratul Jumua. Wema waliopita walikuwa wakisema man baa washtara fi yaumi ljumuati ba'da as-salah, atakayeendelea kuuza akaendelea kununua mara baada ya salatul jumua kupita, barakallahu lahu 70 marra, basi Allah ataibariki biashara yake mara 70. Maneno haya kayatafute katika tafsiru Alqurani Alazim, tafsiri ya Ibn Kathir juzuu ya 4, alipokuwa akitafsiri Suratul Jumua. Waislamu, sasa kwa ruhusa yenu ninaomba nimalizie khutba yangu kama ifuatavyo. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 2374 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1042, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anahimiza ummati wake waupige mwingi, wafanye kazi kwa wingi, wachape kazi, wasiwe watu wa kukaa hovyo hovyo. Akawahimiza, akawasisitiza katika hadithi hii, anasema lian yahtatiba ahadukum huzmatan ala dhahrihi, mmoja wenu kwenda porini akaenda kukata mzigo wa kuni wenye mwiba, wenye nge, wenye wadudu mbalimbali, kisha akaufungasha juu ya mgongo wake, khairun lahu, basi hilo mbele ya Allah ni bora kwake, min an yasala ahada, kuliko kunyosha mkono wake akawaomba omba, anawaomba watu, fayutiyahu au yamnaa, alafu wale sasa anaowaomba ni khiari yao sasa wampe au wamnyime. Waislamu, tuwe kama walivyokuwa manabii wa Allah. Ayuha shabab, kunu kama kana anbiyau rrahman. Enyi vijana wenzangu, tuwe kama walivyokuwa manabii wa Allah. Kana Daudu haddada, Nabii Daud alayhi salam alikuwa fundi wa vyuma, bingwa wa kuchomea vyuma. Daud huyo nabii wa Allah alikuwa ni mfalme na alikuwa ni nabii, akimsabih Allah akavuta uradi, milima inatikisika, ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu alhadid. Milima Allah alikuwa akiambia milima, msindikizeni Daud, mtajeni Allah pamoja na yeye. Ndege wanaacha kuimba na wanasema dhikri na uradi aliyokuwa akiusema Nabii Daud alayhi salam. Allah alimpa kila kitu, alikuwa na uwezo kusema mimi ndio nabii sasa, leteni sadaka zenu, leteni vitu vyenu, mimi nitaishi kupitia migongo yenu. Lakini akamwomba Allah kazi ya kufanya, Allah akamlainishia chuma, chuma cha moto anakishika na anakikata bila ya wasiwasi wowote. Wenye kwenda vita wanakwenda kwake, anawatengenezea kombati zile za vitani, chuma.
Tengeneza yeye. Lakini kama hili halitoshi, wakana Nuhu najjara, Nuh alikuwa fundi seremala, kapenta. Kumbukeni alipotengeneza yeye mwenyewe jahazi lile Safinatun Najah, akaweza kuipanda akapona na watu wake 80, mamilioni nyuma yake wamegharikishwa kwa maji. Katika Sahihu Muslim imekuja wakana Zakaria najjara, hata Zakaria alikuwa fundi kapenta. Hongera sana mafundi kapenta, hongera sana mafundi wa vyuma. Kazi mnayoifanya ilikuwa ikifanywa na manabii wa Allah. Leo mafundi wa kuchomea vyuma, wa kufua vyuma, kapenta leo anaonekana hana maana. Kazi ambayo wameanza kuifanya na kuianzisha manabii wa Allah kabla yenu nyinyi. Nabii Nuh alikuwa kapenta, Zakaria alikuwa kapenta, Daud alikuwa fundi wa chuma. Je, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam businessman, mfanya biashara. Tena mwajiri wake alikuwa mwanamke, mwajiri wake wa kwanza alikuwa mwanamke, Bibi Khadija. Ndio sababu ya kumpenda kwa uaminifu wake. Vijana, bosi wa kike ambaye hana mume akikuona ni mwaminifu, huenda akakwambia umuoe kama Khadija alivyomwambia Bwana Mtume, nioe.
Sallallahu
Hakuna kuona kinyaa kwamba mwajiri wangu ni mwanamke, labda ni mtoto mdogo. Bwana Mtume Muhammad kafiwa na baba ili hali kwa tumboni, kafiwa na mama na miaka 4, kafiwa na babu yake na miaka 6, amefiwa na babake mkubwa akiwa na miaka hivyo hivyo, kaishi yatima. Kazi yake ya kwanza alikuwa akichunga mbuzi. Mdogo maskini anatafuta hela ya kula. Amekuwa kijana kuanzia miaka 20, anaajiriwa na Bibi Khadija, bosi wake ni mwanamke. Mfanya biashara mzuri sana alikuwa, na alikuwa mwaminifu kupita kiasi. Nahitimisha na kwambieni ya kuwa Allah katika Suratul Baqara aya nambari 275 anatufahamisha ya kuwa biashara ni halali. Anasema hivi: wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, na ameihalalisha Allah biashara. Vijana wa Kiislamu, fanyeni biashara, msione tabu. Na wale wanaokuambieni kwamba dunia bwana, dunia imekuzonga mzee, sasa hivi ana biashara zake, huyo kapitwa na wakati, haijui Qur'ani huyo. Mpe aya nambari 275 sura ya pili Al-Baqara, wa ahalla Allahu al-bai'a, na Allah ameihalalisha kabisa biashara. Alichokiharamisha sasa, wa harrama riba, na ameiharamisha riba. Tufungue biashara kwa wingi, tupate kuwa watoaji wa zaka kwa wingi, watoaji wa sadaka kwa wingi. Kwa maisha sasa yalivyo, usitegemee mkono wa mtu, jitume wewe mwenyewe. Lakini kila unapopata tabu katika kutafuta kwako, ukae ukifahamu kazi ni ibada kubwa sana, hautokosa mbele ya Allah jalla fi ula. Kijana mwenzenu aliyopasuka mikono mpaka Bwana Mtume anaubusu mkono wake, ni ishara tosha ya kuwa Uislamu ni dini ya kufanya kazi. Chumo lililo halali ni chumo lililo bora, ni mtu kujituma mwenyewe akala kupitia jasho lake la halali na mikono yake. Na chumo lililo baya kabisa ni mtu kuiba, ni mtu kuchakachua, ni mtu kumuibia bosi wake. Vijana wa Kiislamu, kuweni waaminifu, ili sasa matajiri duniani waseme, ukitaka kuajiri mwajiri Muislamu, Muislamu hata ukimpa kiasi gani zinarudi kama ilivyokuwa zamani. Lakini ikiwa wewe utachakachua, mwingine ataongeza sifuri, mwingine ataiba, mwisho wa siku ataonekanika Waislamu hawana maana. Achaneni na Waislamu, bora uajiri vijana wasiokuwa Waislamu. Namwomba Allah kwa rahma zake na baraka zake na huruma yake atusaidie sisi Waislamu.
Ya Allah, kila Muislamu mwenye shida mtatulie tatizo lake. Ya Allah, kila Muislamu mwenye njaa mshibishe na mpe riziki ya halali. Ya Rabbi, kila ambaye ana kipato finyu mpanulie riziki yake na umruzuku bighairi hisab. Ya Rabbi, kila ambaye ana uwepesi kwenye mambo yake mumzidishie wepesi zaidi. Ya Rabbi, kila mwenye dhiki mfariji juu ya dhiki zake. Ya Rabbi, kila mgonjwa mponye, kwani wewe ndo daktari namba moja katika ulimwengu huu.